Sisi kama maafisa habari wa klabu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara tumeona ni vema tukakutana tukajadiliana masuala mbalimbali yanayohusiana na kazi yetu tunayoifanya. Mkutano huu ni chagizo la namna ambavyo tumekuwa tukifanya kazi katika mazingira mbalimbali kwenye klabu zetu. Na sio ni kwamba tulianza mwishoni mwa msimu uliopita kutokana na changamoto za hapa na pale za kimawasiliano, klabu kama klabu, namna bora ya kuona tunawezaje sisi kama klabu kuwa wamoja katika kutangaza ligi yetu, lakini pia kubrandi klabu zetu kwa lengo la kuvuta wawekezaji, tuseme wadhamini kwenye ligi, lakini pia kwenye klabu zetu. Kwa hiyo tukajadiliana mara ya kwanza, alafu mara ya pili tukaona tuanze kwanza kwenye group, tuanzishe group la WhatsApp la kutuweka wote maafisa habari pamoja. Kwa hiyo tulikutana kwenye group tukaanza kujadiliana namna mbalimbali ambavyo tunawezaje kwanza kuupa thamani mpira wetu sisi kama maafisa habari wenyewe kuliko ile ambayo ilikuwa inakwenda ya kuzoeleka. Afisa habari wa Coastal Union akija Dar es Salaam akikutana na afisa habari wa Yanga wakionekana wakipigwa picha nje kunatoka minong'ono. Yaani tuondoe hizo notion, tuseme sisi tunafanya kazi za kitaaluma ambazo leo hii bwana mdogo Ahmed Ally akikaa na mimi hata kama kesho ni dabi, tukikaa sehemu ionekane ni jambo la kawaida, tunaweza kuwa tunajadili masuala ya msingi kuelekea kwenye mpira wetu, kuelekea kwenye mechi yetu inayokuja. Kwa sababu ya hizo changamoto ambazo zilikuwepo, tukaona tuanze kukutana wenyewe kwa wenyewe, tujadili masuala yetu ya namna bora ambavyo tunaweza tukawasilisha taarifa kwa mashabiki wa mpira kokote tunapokwenda. Yanga akienda Songea, Yanga akienda Tanga, akienda wapi, tukutane maafisa habari, tuwahamasishe wale watu ambao wapo kwenye mkoa huo, tuzungumze nao namna bora wanavyoweza kuja viwanjani, tuwatangazie viingilio bila kujali kwamba hii ni mechi mwenyeji ni nani, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wanapokuja uwanjani ndipo wadhamini waliokuwepo wanapata kile wanachokihitaji, lakini watu wengine pia wanavutika kuja kuona kwamba mpira huu unapendwa na watu na wao wanaweza kuja kuwekeza. Upanukaji wa tasnia ya habari umeleta changamoto nyingi. Account fake nyingi za klabu zimekuwepo, zinatoa taarifa mbalimbali. Tunakabili vipi hizi changamoto? Na wakati mwingine hizi account zinakuwa na nguvu kuliko hata account za klabu zenyewe. Umeona? Lakini namna gani tunaweza kukabili changamoto baada ya michezo? Tunatakiwa kutoa taarifa, kuzungumza na waandishi wa habari. Kabla ya mchezo tunatakiwa kuzungumza na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wana trick nyingi ambazo zinaweza zikatufanya tukaibua migongano sisi wenyewe kwa wenyewe, klabu kama klabu, lakini tukajikuta tunachafua pia hata taswira yenyewe ya ligi. Namna gani tunaweza tukaenda azimio ya namna gani tunakwenda kuitangaza ligi yetu, lakini pia kuwatangaza wadhamini wetu kwa kuwapa heshima wanayostahili kwa kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania, lakini pia tujenge taswira nzuri zaidi ya kuvuta watu wengine ambao wanatamani kuja kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tuweke maazimio ambayo pia tutayawasilisha kwa waandishi wa habari, kama sio leo ni siku nyingine, ili sasa tuwe na way forward ya kuutangaza mpira wetu, kwa sababu hata waandishi wa habari wenyewe hawatapenda kutangaza ligi ambayo ina vurugu. Kila siku Masau Bwire akasema hivi, Bumbuli kamjibu hiki, sijui mdogo wangu Ahmed Ally naye amekuja juzi ameanza kusema hivi, wengine tena hawajijibu. Sasa mpira hauwezi kwenda katika misingi hiyo. Tuwe na misingi imara ambayo itatuongoza sisi kama maafisa habari, lakini pia itaiweka ligi yetu katika sehemu salama na kuvuta watu ambao wanaweza kuja kuwekeza kwenye mpira wetu. Tunasema kidogo kidogo ndio tunajaza haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo Ruvu Shooting akimpata mmoja maana yake anamwezesha, na Coastal Union akimpata mwingine hivyo hivyo, matokeo yake tutakuwa wote tuko strong na ligi yetu itakuwa imara zaidi. Lakini pia baada ya haya majadiliano ya leo tukasema tusiende wenyewe, tuwaalike bodi ya ligi. Kwa hiyo kukualika CEO ni kwamba uje usikilize. Kuna maeneo ambayo tutayagusa.
Sisi kama maafisa habari ya changamoto uweze kuyabeba na kuona namna gani unaweza ukafanya utaratibu wa kuzikabili hizo changamoto. Lakini kuna maeneo ambayo yatakuwa yana success, basi na wewe ukitoka hapo uvimbe kwamba bwana, kwenye kikao kile hata maafisa habari walisema ligi yetu iko namna hii na namna hii. Kwa hiyo ndio maana tukasema ni vyema na wewe ukawepo ili uweze kutusikiliza katika mada zetu tutakazozungumza.
Ligi ya Tanzania ni ligi ya 8 kwa ubora barani Afrika katika ligi 54, lakini haiondoi ukweli kwamba bado tuna changamoto nyingi ambazo tunatakiwa tuziendee kwa uweledi mkubwa ili hizi changamoto hizi ziweze kubaki historia, ili tuweze kufanya vizuri. Tatizo la changamoto, kadri unapofanya vizuri unazalisha changamoto mpya, lakini zinakuwa zile changamoto za kwenda kwenye vitu positive zaidi kuliko kwenye negative. Kwa hiyo mimi nimepokea maombi yenu na ndio maana niko hapa katika hichi kikao. Kwa niwashukuru watengeneza hayo, waliotengeneza hili wazo. Kwa kweli kwangu mimi ni kitu kikubwa, kama taifa ni kitu kikubwa, kama mpira kitapata kitu kikubwa. Na nitoe rai tu baada ya kikao hichi tuwe na vikao endelevu vya aina hii. Ndio njia pekee ambavyo tunaweza tukaziendea changamoto zetu tulizokuwa nazo na tukakaa pamoja tukazimaliza pamoja na kuweza kubaki historia. Baada ya mazungumzo hayo, niseme mimi kama mwalikwa nitakuwa msikilizaji zaidi kama Bumbuli alivyosema. Tutaiendea kila mada, tutatengeneza azimio, na baada ya kupata maazimio yetu kama Bumbuli alivyosema, tutashare na vyombo vya habari, tutashare na waandishi wa habari kwamba haya ndio tuliyokubaliana, kwa tunakwenda kwenye utekelezaji, lakini msingi wetu mkubwa ukiwa kuongeza thamani ya ligi yetu, tuweze kuvutia wawekezaji ili mpira wetu uzidi kushine, kama sio Afrika basi uwe na sura ya kule kwa wenzetu. Baada ya kuzungumza hayo, sasa nipo tayari kupokea hoja zote za wasemaji wa vilabu vya ligi kuu walizokuja nazo na mada zote tuweze kuzijadili na kuzitengenezea mwelekeo. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na kikao chetu kimefunguliwa.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.